Tuko tayari sasa?
Are we now ready?
Haleluya.
Hallelujah.
Na wale ndugu zangu walioko mikoani, wilayani, nje ya taifa la Tanzania, ambao wengine wako Amerika na maeneo yoyote kama ambavyo nilieleza mwanzo, hii ndio saa yako sasa.
And for my people that are watching us through social medias, different region and outside in America or anywhere, this is the time that we all be waiting.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Chukua Biblia yako.
Please take your Bible.
Chukua kitabu cha Waebrania
Open the book of Hebrews,
sura ya 12.
chapter 12.
Na kama unaandika,
And if you're writing,
andika dhambi zizingazo kwa wepesi.
Rise a sin that surrounds a person easily.
Dhambi zizingazo kwa wepesi.
Sin that surrounds a man easily.
Kama umefika useme amina.
If you're there, please say amen.
Biblia inaandika inasema hivi.
The Bible writes in the book of Hebrew,
Kuanzia mstari wa kwanza alafu taruka tutasoma mstari wa 3.
We're going to read verse 1 and jump to verse 3.
Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa wepesi, na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
With the sin that surrounds us,
Soma.
Let me read the book of Hebrews chapter 12 verse 1. It says, "Therefore, since we are surrounded by such great cloud of witnesses, let us throw all off everything that hinder and the sin that easily tangles, and let us run with the perseverance of the race makes out of us."
Maana mstari wa 3, maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watenda dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu.
Verse 3 say, "Consider him who endures such opposition for sinful men, so that you will not grow weary in lose heart."
Neno kuu hapa angalia, anasema mtafakarini sana yeye aliyestahimili, maana yake Yesu Kristo aliyestahimili nini?
The
Mapingamizi makuu namna hii ya nini? Ya watenda dhambi juu ya nafsi zao. Sema dhambi juu ya nafsi zao.
sin upon their souls. This is the main point of consider Jesus Christ and endure it for men.
Sema mkachoka mkazimia mioyoni mwenu.
So that you will not grow weary in losing heart.
Dhambi zizingazo kwa wepesi.
Sin that surrounds easily.
Hizi ni tabia
These are the behaviors
zinazowang'ang'ania watu baada ya kumjua Mungu.
that hold people firmly after knowing God.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Baada ya kuokoka
After being saved
ama baada ya kumjua Mungu na unamtegemea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
or after knowing God, and in you, you depend on Him as a Savior and Lord of your life,
kuna tabia ambazo zinajirudia ama zinang'ang'ania watu, na wakati watu hawazitaki tabia hizo.
there are some behavior that hold people firmly, though these people, they don't want these behaviors.
Biblia inasema tunafanywa upya siku kwa siku.
The Bible says, we have been renewed day after day.
Tunafanywa upya siku kwa siku.
We have been renewed day after day.
Kwa nini ufanywe upya kama hakuna kitu kinachoweza kukung'ang'ania?
Why are we made new if there is nothing that can hold us firmly?
Yesu ananukuliwa hapa
Jesus was caught here.
vitu ambavyo ameshindana navyo kwa mwanadamu
Things that he have been fighting against toward men
katika kuliongoza kanisa.
in a way of leading the church.
Na nisikiliza vizuri.
Are you listening carefully?
Nacho kinaitwa dhambi zizingazo kwa upesi.
And this called sin that surround man easily.
Kila mtu anampenda Mungu, lakini kuna vitu ambavyo vinajitokeza kama vinashindana na huyo muumini ama yule Mkristo.
Everyone loves God. But there are things that appears that compete with these saint ones.
Ndio maana nikakwambia ni tabia zinazowang'ang'ania watu baada ya watu kumjua Mungu.
That's why I told you, this is a behavior that holds down mankind Firmly, especially when they know God.
Zinawang'ang'ania wapi?
How do they hold them firmly?
Zinawang'ang'ania kwenye mioyo yao.
They hold it in their hearts.
Nisikilize.
Listen.
Tabia yoyote iwe ni njema au iwe ni mbaya huleta uamsho. Uamsho ni msukumo wa kwenda kufanya kile kinachokusukuma ndani yako.
Any behavior is a good or bad. It brings a revival to revive you to act on whatever it's pushing in you.
Natamani uelewe kitu hichi ambacho naweka msingi hapa.
I wish you to understand where I am putting foundation.
Tabia yeyote
Any kind of behavior, once it's in somebody's heart, it can be good or it can be good or bad.
ikiwa ndani ya mtu, iwe ni njema au ni nzuri au ni mbaya, ikiwa ndani huleta uamsho,
If it is inside, it brings a revival.
huleta msukumo
It brings an insistment
wa kwenda kufanya kile kinachokusukuma ndani yako.
to go and perform what is insisting you to do.
Unaelewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying? For example,
Unakuta mtu ana Mungu kutoka moyo.
find a person loving God from their heart.
Mtu huyu atafanya nini ili kudhihirisha kwamba mtu huyu kuna kitu kinasukuma ndani yake?
What will that person do to show that there is something insisting from within?
Tabia ikiwa ndani hutaka kutoa matokeo nje ambayo inaitwa kitendo.
Once a behavior is inside, it gonna wants to give a result, which called an act.
Ukiwa unampenda Mungu kutoka ndani ya roho yako, ndani ya moyo wako,
Once you love God from your heart,
itakusukuma hiyo tabia kutoka ndani.
that behavior gonna insist or pushing you from within.
Mtu yule atakwenda kumwabudu Mungu.
That person gonna go and worship the Lord.
Mtu huyu atakwenda kuomba.
That person go and pray.
Kwenda kuomba au kuabudu
To go and worship or pray,
ni kitendo cha kuonyesha tabia iliyokuwa ndani yako.
it's an act to show what kind of behavior that is in you.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3,
If you read the book of Revelation chapter 3,
Ufunuo wa Yohana sura ya 3
the book of Revelation chapter 3,
na ule mstari wa 15 mpaka wa 16, mistari miwili tu.
and the verse 15 to 16, two verse.
Mungu anasema hapa, nayajua matendo yako,
God speaks here. I know your deeds,
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
that you're not cold or not hot.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
I wish if you were cold or hot.
Basi kwa sababu una uvuguvugu,
So because you are warm,
wala hu baridi wala moto,
neither no hot or cold,
nitakutapika utoke katika kinywa changu.
I will abhor you to spit you out from my mouth.
Umeona kitu kilichoandikwa hapo?
Have you seen how what
Hapa Mungu anaongea na mtu ambaye
God is talking to a man that in them
ndani yake ana tabia fulani,
he have a certain behavior.
na tabia hiyo inatoa matokeo katika matendo yake.
And that behavior, it's giving result through his actions.
Anaposema nayajua matendo yako, maana yake anamwambia najua tabia yako.
When he said, I know your deeds, that means I know your behavior.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Mtu akikwambia najua matendo yako,
When a person say, I know your deeds,
matendo ni kile kitu ambacho huwa unapenda kukifanya na watu wakaona unafanya.
deeds are those things that you like doing and people seeing you doing it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabla hujakifanya kiko ndani, hakiitwi kitendo.
Before you do it, it is in you. It's not called a deed.
Kinaposukuma kwenda kufanya, kiwe ni kizuri au ni kibaya, ndipo watu wanajua tabia hiyo ni tabia ya namna gani.
When it's push you to do it, it can be good or bad. Is that people will know what kind of attitude or behavior is that.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema najua matendo yako,
So God says, I know your.
manake anasema najua tabia yako.
That means he said, I know your behavior.
Tabia hukaa wapi?
But where do behavior abide?
Hukaa ndani ya moyo wa mtu.
Behavior abides in somebody's heart.
Ikiwa ni nzuri, watu watasema ni nzuri, na Mungu anaweza kusema ni nzuri.
If it is good, people say this is good. And God says this is good.
Ikiwa ni mbaya,
If it is bad,
watu watajua ni mbaya.
people know it is bad.
Kwa hiyo tabia
Therefore, behavior,
husukuma kutoka ndani ya mtu aliyenayo hiyo tabia
it pushes from the person that have this behavior
Na kudhihirika kwa nje
And they're going to give results from the outside
na kufanya jambo kivitendo.
And they act according to it.
Kwa mfano,
For example,
kama una tabia ya ulevi,
if you have a behavior of drinking, if we meet you,
tukikutana na wewe, ndani yako na tabia ya ulevi,
in you you have a behavior of alcohol, drinking.
kibinadamu siwezi kujua,
Physically, I can't know that.
lakini Mungu anakujua na shetani anajua.
But God knows it. And devil knows it.
Itajulikanaje tabia ya ulevi?
How will we know the behavior of alcoholic?
Ile tabia ya ulevi unaohisi ndani yako humsukuma yule mtu kutoka ndani,
That alcoholic behavior that you feel in you, it pushes that person from in.
huleta uamsho kutoka ndani ya mtu
It brings that revival from that person
na kusababisha yule mtu asitulie.
and they cause that person not to become.
Atachukua hatua na kwenda kuitafuta baa yenye kuuza pombe
Gonna take the action and they search for a bar where you're gonna buy the alcohol
na kwenda kunywa.
and drink it.
Hali hiyo ya kwenda
The action of going, it's an deed
ni kitendo inayodhihirisha tabia iliyo ndani ya mtu.
that it approves the behavior that is inside the person.
Nimeeleweka mpaka hapo?
Am I understood?
Namba 2, unaweza ukawa na mifano mingi tu.
Number two, there is multiple examples.
Ukiwa na tabia ya uongo
Once you have a spirit of lying that is holding a person down,
inayemng'ang'ania mtu, lazima idhihirike useme uongo unapoongea na watu wengine.
it must be approved because you're going to lie once you're speaking to others.
Ndio kitadhihirisha kitu kilichokaa ndani.
Then it's going to prove to what is sitting in your heart.
Kusema uongo ni kitendo.
To lie is an act.
Ndio maana Yesu anasema kwenye Ufunuo 3:15 tulikosoma,
That's why Jesus says in the book of Revelation chapter 3:15, I know your deeds.
nayajua matendo yako, hu moto wala hu baridi.
You're not cold or not hot.
Yaani kwangu Mungu upo,
To me, God, you exist.
kwa shetani naye upo.
To devil, you exist.
Kwa sababu uko baridi, nusu baridi, nusu moto.
Because you're not half cold and half hot.
Mungu anasema tabia hiyo mimi sio ya kwangu.
God says that is not my behavior.
Kama unaamua uwe upande wangu, kaa 100% upande wangu.
If you want to be my side, be 100% in my side.
Kama uko upande wa dunia na shetani, kaa 100% huko, ujulikane hauko upande wangu.
If you're on the side of the Satan and the world, be there 100%.
Lakini uking'ang'ania kuwa kwangu na kujifanya huko kwangu, anasema nitakutapika.
But if you insist to show up as you're in my side, I may as well throw you up to come out of my mouth.
Utoke katika kinywa cha Mungu kina nini anatapika watu?
To what is the mouth of God that he can throw out people?
Maana yake hatakutaja tena mbele ya kiti chake cha enzi.
That means you will not be mentioned on the throne.
Vivyo hivyo angeweza kutoa mifano mingi.
It's the same way I can give multiple examples.
Mtu akiwa na roho ya wizi,
If a person have a spirit of stealing, if he's hiding inside,
ikiwa imejificha ndani, lazima iende kwenye kitendo,
it must go to the act.
na mtu yule lazima akaibe,
And that person must go and steal.
kudhihirisha kwa tabia kile kilicho ndani.
To approve to what behavior is that is sitting inside.
Kama unapenda watu,
If you love people,
hicho kitu kitadhihirika kutoka ndani kitoke nje kuonyesha unapenda watu.
it's going to show outside because people going to know that you love people.
Kitaendana na kitendo.
It's going to go with an act.
Utaona unasaidia mtu tena kwa upendo mkubwa, na watu wanasema huyu mtu anatoa mali yake, anafanya hivi kwa sababu ana upendo.
You will see you'll be helping others in a very love. And God will say, this person is giving his wealthness because of love, he's helping others.
Ukiwa mzinzi, ni tabia iliyo ndani ya mtu,
If you're a sinner and a fornicator, it's a behavior that is inside the person.
haiwezi kujificha.
It cannot hide itself.
Mwisho wa siku mtu yule atatoka kwenda kufanya zinaa.
At the end of the point, that person going to go and fornicate.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Hiyo ni dhambi zizingazo kwa wepesi,
All of these are the sin that surrounds men very easily.
zinatokea kwa upesi.
It appears very quickly.
Sema amina.
Say amen.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Hizi ni tabia zinazowang'ang'ania watu wa Mungu.
This is a behavior that hold on people that belongs to God.
Nini cha kufanya ili tabia hizi zikuachie?
What to do so this behavior could leave you?
Si kwamba huna Mungu.
It's not that you don't have God.
Una Mungu lakini unakoseshwa zile.
You have, but you'll be misled because of this behavior.
Maana wako ambao wamepambana nazo
Are people that have been fighting against this behavior for so long.
Kwa njia ya kuomba, kwa njia ya kuombewa na watu mbalimbali,
Through prayer, by being prayed by different men or women of God, but they are not leaving.
lakini haziondoki. Na zingine zimekuwa king'ang'anizi,
And some have been holding you firmly.
zinaenda na kurudi na zinaenda na kumrudia mtu.
They go and return, go and return to a person.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Baada ya muda unakuta zinarudi pale pale.
And after some time, they go back.
Nini cha kufanya
What to do
ili uweze kuzishinda?
so you can overcome them?
Mungu ameniongoza kitu cha kufanya.
God have instructed me what to do.
Andika tabia ile kwenye karatasi lako.
Write down those behavior on your paper.
Kila mtu hawezi kujidanganya mwenyewe.
You cannot deceive your own self.
Nani anaweza kujidanganya mwenyewe?
Who can deceive his own self?
Nani anaweza kujidanganya mwenyewe?
Who can deceive himself?
Si hakuna.
No one.
Kila mtu ni shahidi wa maisha yake mwenyewe.
Everyone is an witness of their own life.
Andika tabia ambayo haimpendezi Mungu,
Write the behavior that you know they do not please God,
inayekutesa katika maisha yako,
that is tormenting your life,
ambaye adui ameipanda na haitaki kuondoka,
that the enemy have planned it and they have refused to leave you,
ijapokuwa wewe unampenda Mungu.
though you love God.
Ninaomba unisikilize.
Please listen.
Pale msalabani, Yesu alipokwenda kuangikwa msalabani,
On the cross, when Jesus was crucified,
kulikuwa na watu wawili wengine, yeye akawa watatu.
there were two more men and Jesus was the third one.
Kuna mtu ambaye alikuwa na tabia ya wizi na ujambazi, lakini ndani yake anampenda Mungu.
There was a man that was a thief, but he loved God.
Tabia hilo, hata kama alikuwa anampenda Mungu, ilimsababisha mpaka baadaye akakamatwa na akahukumiwa na akapelekwa msalabani pamoja na Yesu Kristo.
Because of that behavior, though he loved God, he caused him to be arrested and to be crucified with Jesus.
Unajuaje alikuwa anampenda Mungu?
How do you know that he used to love God?
Kabla Yesu hajakata roho, wakati wako kwenye mateso wameachwa pale msalabani,
Before Jesus surrendered his soul, when they were being crucified on the cross,
unakumbuka mmoja wapo alichosema?
you remember one of the man, what he said?
Alimwambia Bwana Yesu, ninaomba unikumbuke katika ufalme wako.
He told Lord Jesus, remember me please in your kingdom.
Kwani hajamwambia ninaomba kuanzia leo nisamehe dhambi zangu?
Why didn't he told him, forgive my sins from today?
Yamkini alikuwa anamjua Mungu,
Perhaps he knew God,
lakini tabia zile za kumkosesha zilikuwa ndani yake.
but those behavior that were surrounding him, it was inside him.
Akajikuta amekosea kwenye jamii.
He found himself doing mistake in the society.
Na kwa sheria za jamii kipindi hicho
And because of the law of the society back then,
zikabisha akamatwa na akawa na kifungo cha
caused him to be arrested and to be sent to death.
lakini mwisho anamuomba Yesu Kristo
But he asked Jesus Christ
amkumbuke katika ufalme wake.
to remember him in his kingdom.
Na kutoka hapo, ina maana hiyo tabia alikiri ikaondoka, na Yesu akamwahidi akamwambia kuanzia leo tutakuwa pamoja na wewe paradiso.
And from then, that means he confessed that behavior and Jesus promised to go with him to the paradise.
Kama ni sawa sema amina.
If it's okay, please say amen.
Watu wengi wamejihukumu wenyewe
Most people have been judging themselves because of those behaviors.
kwa sababu hizo tabia. Leo ndio mwisho wake.
Today is the final day of it.
Usizifiche.
Do not hide them.
Biblia inasema afichaye dhambi zake atafanyaje? Atafanikiwa.
The Bible says whoever hide his sin will not be prospered.
Kifungo chochote ambacho kimesababisha,
Any bondage that is causing,
kazi yake kubwa ni kuzuiaga watu mafanikio yao.
the work is to block people from success.
Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
The Bible says whoever hid his sin won't be prospered.
Wewe unasema mimi nimesoma nitafanikiwa.
And you are replying by saying, I'm educated, I must be prospered.
Anasema hutafanikiwa.
And I'm telling you, you won't be prospered.
Unasema mimi na taaluma kubwa nitafanikiwa.
You say, I have a big career, I must be successful.
Biblia inasema afichaye makosa yake au dhambi yake hatafanikiwa.
But the Bible does say, whoever hid his sin won't be prospered.
Mungu anataka kuanzia leo ukafanikiwe baada ya kukufungua na hizo tabia zinazokuzinga kwa wepesi.
God wants you to be prospered from today after setting you free from this kind of behaviors.
Uko tayari?
Are you ready?
Wangapi wameandika?
How many people have wrote it?
Leo tuna muda mzuri, utaona cha ajabu Mungu anavyofanya kazi katikati ya wanadamu.
Today we have a good time and you're going to be the witness of what God will do in the middle of mankind.
Na wewe unayenifuatilia, ninaamini umeandika hiyo tabia.
And to you that you're following, I believe you have wrote down that behavior.
Usijitetee.
Do not defend yourself.
Kama una tabia ya chui,
If you have the behavior of
tabia ya chui, tabia ya elephant, tabia sijui ya twiga, tabia sijui ya kiboko, tabia sijui ya nyoka,
some, if you have the behavior of snake, elephant, tiger, all these kind of behaviors,
wewe ndio unajua.
you are the one knows.
Wewe andika
Just down.
tabia ya chui
From example, the behavior of tiger,
ni tabia ya hasira.
it's a behavior of rage. It's a temper.
Kama una tabia hiyo andika.
If you have that behavior, write it down.
Wengine wana kiburi, mara nyingine wanamuona mamba, wana tabia ya mamba. Mamba kazi yake ni kurarua.
Some, they have this behavior of crocodile that they tear things.
Wengine wana tabia za kobe.
Some, they have a behavior of turtle.
Kobe anafichaga kichwa chake akiona mtu au hatari anaficha, ni mtu wa kuficha mambo.
A turtle hides his head wherever he sees a person. A person of hiding things.
Maisha yako yanavyoonekana nje ni tofauti, lakini ndani nayo ni tofauti.
The way life has been seen around you outside is different from the inside.
Wengine wana tabia za mbwa,
Some, they have a behavior of dogs.
zinawafuata tabia za uzinzi,
They have been followed by the behavior of fornication.
wanajifanyia masturbation.
They perform masturbation on themselves.
Unajikuta unafanya namna hiyo.
You find yourself sinning that way.
Ni tabia ambayo ndani yako inakuzinga kwa wepesi,
It's a behavior that is in you. It surrounds you.
kwa sababu moyo wako umeshashikagwa na adui.
Because your heart has been already captured by the enemy.
Na mimi nataka nikwambie, aliyefungwa huwa hajifunguagi mwenyewe,
But I would like to tell you, a person in bondage cannot ever free himself.
mpaka inamhitajiki Mungu kupitia mtumishi wake ndio funguliwe.
He needs God through his servant to be able to be free.
Umenielewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Wengine wana tabia za nyoka.
Some, they have behaviors of snakes.
Nyoka ni roho za uongo,
Snake is a behavior of lying.
roho za uganga.
Snake is a behavior of witchcraft.
Nyoka ni roho ya uchawi.
Snake is a power of witchcraft.
Kazi yako ni kuchunguza vitu vya wenzako siri siri.
Your work is to detect other things and investigate.
Hicho ni kifungo na fungo, alafu unaanza kutumika kama agent bila wewe kujua, lakini roho yako inampenda Mungu, lakini umezingwa kwa wepesi.
That is a chain that will make you an agent of Satan without your knowledge, but is a sin that is surrounding you.
Wengine wana roho ya kinyonga.
Some, they have chameleon spirit.
Kinyonga ni mtu roho ya kubadilika badilika.
A spirit of changing every time.
Ukiwa ibadani unaonekana wewe ni mtakatifu,
Once you're in devotion, you're a very clean person.
ukitoka duniani huko naye unafanana na watu wa dunia.
But once you go to the world, you look like the world people.
Na roho ya kinyonga ambao kila mahali unataka kuonekana sawa.
Spirit of chameleon. That you want to be seen perfect everywhere.
Wengine wana ng'ombe wanafuatagwa na madume makubwa.
Some, they've been followed by male cows.
Wengine wanaona mabeberu ya mbuzi.
Some, they see a male goats.
Ni roho za mizimu
Those are the spirit of idols.
ambao wakati mwingine unaona huko kwenye vichaka. Vichaka ni roho za mababu
Sometimes you see yourself in the world. Seeing yourself in the world is a spirit of ancestors.
na zinafunga watu hatima zao,
And they block people's destiny.
na lengo lao wanataka ukaabudu kama mababu zako walivyotaka uabudu.
And the purpose is for you to worship like your ancestors have been worshiping.
Na kwa kuwa umekuwa mtu wa kisasa
Because you have been now an updated kind of person, you say, I'm a Christian.
na wanasema mimi ni Mkristo, lakini Mkristo vuguvugu.
But I'm a warm Christian.
Kwa Mungu haupo 100%, kwa shetani haupo 100%.
You're not in 100% to God or 100% to Satan.
Nakuta mizimu inapata nguvu,
Idols get you.
inazuia hatima ya maisha yako, inazuia biashara yako, inazuia jina lako, inazuia kuolewa kwako au kuoa kwako.
Block your destiny. Block your business. Block your name. Block your marriage.
Fursa zinaweza katokea, lakini si upande wako, maana ni kama zinakuzuia lengo. Paka wanasema paka atarudi upande wetu kwenda kuabudu kama baba zake, babu zake, bibi zake walivyokuwa wanaabudu. Hutaki, hautasogea.
Opportunity can come, but you can't be one part of it because Saying unless until they come to worship us like how their ancestors have been doing.
Sema amina kama unaelewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo andika tabia ambayo unajua inakutesa,
So write down the behavior that you know it has been tormenting your life.
na hakuna mtu atasoma hilo karatasi.
And no one will read your paper.
Nataomba nitoe utaratibu.
And I would like to tell you that.
Utaandika hiyo tabia.
You're going to write that behavior.
Tabia yeyote kazi yake ni kukuzuia, nimesema hivyo.
Any behavior, as I explained, the work is to block you.
Usifike kwenye njia yako.
Not to reach to the way that God wants you to reach.
Usimsikie Mungu.
Not to hear from God.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand?
Umeona mara kadhaa watu wanashuhudia hapa na Mungu anawafungua na jini mahaba, sijui masturbation, sijui nini. Umesikiaga hivyo?
You have severally heard people here testifying that the Lord has set them free from spiritual marriages, fornication spirits, and so and so.
Na wanasema njia zao zilikuwa zimefunga, lakini wanapokuja kufunguliwa ndipo wanaanza kuona na njia zao za baraka na kazi zao, na wengine wanajenga na hivi na hivi na hivi. Kama wasingefunguliwa.
And as they say, once we've been free from this, then we saw the door of blessing. Now we have a house, we have this and that. If they were not free, what would have happened?
Sijui kuna mtu ananielewa kitu naongea hapa.
I don't know if a person is understanding or getting what I'm saying.
Hebu ngoja tusome neno hili uelewe.
Let us read this word so you could.
Kitabu cha Hosea.
The book of Hosea.
Hosea 5 mstari wa 4.
Hosea chapter 5 verse 4.
Kama umefika useme amina.
If you're there, please say amen.
Umefika ndugu yangu? Hosea 5 mstari wa 4 anasema matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao. Soma nyuma yangu. Matendo yao
Read after me. Their deeds
hayatawaacha kumgeukia Mungu wao,
permit them to turn to their God.
maana roho ya uzinzi imo ndani yao,
For the spirit of fornication is in their hearts.
wala hawamjui Mungu.
They do not acknowledge the Lord.
Roho yote inapomfunga mtu hata ikiwa hiyo uzinzi,
Any spirit tying a person is fornication.
nuru na giza havikai mahali pamoja.
Darkness and light does not come together.
Nasema
Do you understand?
roho ya uzinzi inamzuia hata sauti ya Mungu kuja kwa mtu.
And a fornication spirit blocks the voice of God to reach a man.
Sasa unakuta mtu ana roho hii alafu anaificha.
And you find a person is in this spirit and is hiding it.
Iandike leo itaondoka.
Write it down for today, surely it's going to.
Ikiwepo inakuzuia kuoa au kuolewa, na zingine inazuia hata usipate uzao.
Once it exists in you, it's going to block you not to marry or to be married. And it's going to block you not to have children.
Yesu alisema hivi kwenye kitabu cha Ufunuo 3:15, tulisoma inasemaje?
Jesus said in the book of Revelation 3 chapter 15, he said,
Inasema nayajua matendo yako.
"I know your deeds."
Matokeo ya kitu gani kiko ndani yako?
The result of whatever that it is in you.
Hapa Hosea 5 mstari wa 4 naye anasema matendo yao, tabia zile zilizo ndani ambazo zinatoa matokeo nje. Na najua matendo yako haya, matendo yao hawataacha kumgeukia Mungu wao.
And therefore, Hosea chapter 5 verse 4, it says, their deed will not permit them to turn to their God.
Shetani anapanda kitu ndani ya mioyo ya watu,
Satan plants something inside people's hearts.
na wanampenda Mungu, wanaenda kusali,
They love God and they do worship him.
lakini zile tabia ambao wamepandiwa, hata kama wanaabudu Mungu, anasema wananiabudu bure, midomo yao wananiabudu bure, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Inakuwaje mbali na Mungu? Kwa sababu ina vifungo ambao adui alipanda mbegu ndani yao.
Even though these people worship God, God says that your worshiping is in vain. Why? Because there are behavior that is hindering them to worship me in spirit.
Kuna mtu hapotezi muda, amekuja kwenye ibada, ananisikiliza au hanisikilizi?
A person that is not losing or wasting time is in this service today, is listening this carefully.
Wangapi wananisikiliza?
How many people are listening?
Soma nyuma yangu hapa taratibu.
Read after me.
Matendo yao, hata kama una Biblia wewe soma nyuma yangu tu, wewe nisikilize.
Their deeds
Matendo yao
their deeds
hayatawaacha kumgeukia Mungu wao,
will not permit them to turn to their God.
maana roho ya uzinzi imo ndani yao,
A spirit of fornication is in their heart.
wala hawamjui Mungu.
They do not acknowledge the Lord.
Hapa Mungu anaumia au haumii?
Is God in pain or not?
Angalia hapa izime, hawataacha kumgeukia Mungu wao. Kumbe wana
You have the God.
Hapa si miungu, ni Mungu aliye hai. Ndio maana unaona herufi kubwa.
Here is not God. Is God is written in capital letter.
Ni sawa si sawa?
Is that okay?
Mungu anasisitiza anasema hivi, hawatamwacha kumgeukia Mungu wao. Ina maana wanampenda Mungu, wanataka ushirika na Mungu, wanataka wamsikie Mungu, lakini kuna kitu kinazuia, nacho kinaitwa roho ya nini ndugu zangu? Ya uzinzi. Imepata, iko wapi? Imo ndani yao. Alafu hiyo inasababisha wasimjue Mungu.
The spirit of fornication will not allow them to turn to their God. So they have their God in them, but this behavior is in their heart, will not permit them to turn to the Lord.
Ndio maana watu wanakuja ukia, hakuna kazi, hakuna maskini. Nani atakupa ufahamu? Nani atakupa mbinu ya namna? Mwanzilishi wa uchumi duniani ni Mungu.
Who people say they don't job. Who will give you an idea? Because the founder of finances, of all income, is God himself.
Ni sawa au si sawa?
Is that okay or not?
Mwanadamu wa kwanza alipoumbwa alitengenezewa na bustani ya Edeni. Alijitengenezea mwenyewe au Mungu alimtengenezea?
When God created the first man, he also put a garden before him. Was it a man did the garden or God himself?
Mwanzilishi wa uchumi ni nani ndugu zangu?
The author of finances is God himself.
Na ndio maana adui, ili usiweze kuelewa hivi, anakuvuruga kwenye moyo wako, anakutengenezea tabia fulani ambayo hiyo anajua itamblock Mungu asiseme na roho yako akufundishe juu ya uchumi.
For the enemy wants to confuse you. He plants a behavior in you that's going to surround you, for you won't hear God teaching you about finances.
Wangapi waelewa kitu nasema?
How many people understand?
Nisikilize.
Listen.
Ndio maana kama we ni kijana,
That's why if you're a youth,
kabla hujaolewa, kabla hujaingia kwenye ndoa, ukajikuta unashiriki ndoa,
before you're married, before you enter a marriage, you find yourself having a marriage, you have sexual intercourses.
unashiriki mapenzi, watu wa namna hii wakija kuoa,
Those kind of people, once they get married, see their lives.
angalia maisha yao, watayumba sana.
They're going to shake.
Kwa hiyo tayari roho ya kukukosesha ya uzinzi ulianza nayo ikapanda mbegu ndani yako kabla ya wakati wake.
Therefore, it's ready. The misleading spirit of fornication was already in you, plant a seed in you.
Naelewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Na wengine ile roho mpaka ikatoa na matunda.
And sometimes the spirit have given fruits.
Ndio maana wengi walizaa kabla hawajaolewa,
That's why most have given birth before marriage.
wengine walizalisha kabla hawajaoa.
Some they pregnanted ladies before marrying.
Hawajaoa. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama shida.
In the realm of the earth, it's okay.
Kwenye ulimwengu kuna shida.
But in the realm of the spirit, there is a problem.
Biblia inasema usiyaamshe mapenzi kabla ya wakati wake.
Bible says, do not awake feelings before it is on time.
Biblia inasema kila jambo na wakati wake.
The Bible says there is a time for everything.
Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa waliofanya namna hiyo kabla,
So most people that have done this before,
hata kama hajamuoa yule aliyefanya naye mapenzi, lakini akaja akaoa mwingine,
even if they did not marry the person that they pregnated, but they married a different person,
na mbaya zaidi wakaamua kuokoka,
and bad enough, they decided to live, to give their life to Christ.
adui ana mlango mkubwa juu ya maisha yao.
Now the enemy have a mega door in their life.
Wasipokaa kwenye madhabahu ya kweli,
If they are not in the true altar,
hao ni waasi watarajiwa.
those are the sinful, future sinful people.
Hao ni waasi watarajiwa.
Sinful future people.
Ndio maana unaona watu wengi waliookoka
That's why you see most people that are Christian, today they drink.
leo wanakunywa pombe. Walikuwa wazee wa kanisa, walikuwa watakatifu,
They used to be deacons. They were saints.
walichaacha
They have left that road and they have been silenced.
na wamenyamaza kimya. Wao nafikiri walimchukia Mungu,
Do you think they hated God?
walikwamishwa
They were blocked with that spirit that have overtaken them before.
na ile roho iliyowawahi kabla. Lakini ukakaa kwenye madhabahu ambayo Mungu ameiteua mwenyewe,
But if you're in the altar that God have chosen it itself,
na yule mtumishi akafundishwa na Mungu akamuita mwenyewe, na sio ameitwa na dini yake,
and that servant was called by God, not by any religion,
na akapewa neema ya kufungua,
and they've given the favor to deliver, because God going to instruct the person.
kwa sababu Mungu atamuongoza. Hata kama ulianguka mara 7 utainuliwa tena.
Even if you backslided 7 times, the Lord will lift you up again.
Hata kama ulikuwa maskini utakwenda kutajirika tena.
Even if you were poor, you're going to be given wealthness.
Nisikilize Bwana.
Listen carefully.
Nisikilize neno la Mungu.
Listen to the word of God.
Wana wa Israeli wanatolewa nchi ya Misri.
The Israelites were taken from Egypt.
Wamejaa udhaifu.
They were felt by weaknesses.
Wamejaa manunguniko.
They were complaining.
Wamejaa Umisri ndani yao.
They have that spirit of Egyptian in them.
Lakini Mungu akasema na Musa.
But God spoke to Moses.
Wanapelekwa nchi ya ahadi.
They were taken to a promised land.
Kitu cha kwanza, wanakutana na bahari ya Shamu.
The first thing, they meet the Red Sea.
Wanamlilia Mungu.
They cry to God.
Bahari ya Shamu inafunguka.
The Red Sea opens before them.
Alafu inarudi.
And then it closes itself.
Wanatengwa kutoka dhambi, na dhambi hazitakufuata.
They were disconnected Sin. Sin will not follow because the sea of Red Sea will gonna stop it.
Maana bahari ya Shamu inazuia. Hata kama unatamani kurudi dhambini inazuia kwa sababu bahari ya Shamu iko.
Even if you want to go back to sin, you can't, because it can never open itself again.
Haiwezi kufunguka tena. Unabaki kwenye jangwa.
You remain in a desert.
Unaelekea mlima Horebu.
You are going to a mountain Horeb.
Katikati hapa unafundishwa kama ni mtumishi.
In the middle here, you've been taught if you're a servant.
Unaanza kusikia Mungu anavyokuongoza.
You start hearing how God instructs you.
Unaanza kumsikia Mungu wakati ambapo huna chakula.
You hear God when you don't have food.
Unaanza kumsikia Mungu jinsi ya kutembea jangwani.
You hear God how to walk on desert.
Jinsi ya kutunza watoto wako.
How to keep his children.
Jinsi ya kumwabudu Mungu.
How to worship God.
Hiyo ni jangwa.
That is a desert.
Watakatifu wanafundishwa hapo.
The saint one have been taught through it.
Kama ulikuwa na chochote unaanza kuona kupungukiwa.
If you had something, now you're lacking it.
Unaposhinda hapo, unakwenda hatua ya pili, unakutana na mto Jordan.
Once you overcome it, you go a second step. You find a river of Jordan that is full to the line of it.
Umejaa mpaka kingo zake. Mungu anakufundisha namna kumtegemea jangwani.
God is teaching you how to depend on him on desert.
Lakini unapovushwa mto Jordan,
The river of Jordan, once God help you to cross over,
unapovushwa hapo, unawekewa na ushahidi wa yale mawe.
you're given an approval of those stones.
Unapovuka ule mji, unaanza nchi iliyojaa maziwa na asali.
Once you cross that river, you're in the land filled with honey and the milk.
Mungu anaanza kukufundisha namna ya uchumi utakavyofanya kazi.
God start teaching about finances and how you're going to work.
Hautaishi tena kwa miujiza.
You won't live by miracles.
Mungu anawaambia ardhi ndio hii, milima ndio hii, mabonde ndio haya, mvua inanyesha kwa msimu.
God will tell you this is the land. These are the mountains. These are the valleys. The rain is raining on his own season.
Anaanza kukufungua ufahamu namna kufanya biashara, namna ya kulima, maana wewe ni taifa takatifu kwa Mungu.
He start opening your mindset on how to do a business, on how to farm. Because you're a promised nation of God.
Ili unapoinuliwa watu wajue hakika watakatifu walioko duniani hao ndio bora, Mungu ndio anayependezwa nao.
So therefore, when you're uplifted, for people to know the saint one under the sun are the perfect and they please them.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen. Stand.
Lakini saa hiyo jangwa huko ni kukutengeneza.
But at the same time, the desert, it was to fix you up.
Usiingie na nazo zitakuja kuosha uchumi wako.
To do not come with a to block your finances.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Ukienda sasa hivi Mashariki ya Kati,
If you go to Middle East,
hawaishi kwa ile mana ambayo walikuwa wanakula jangwani.
they don't depend the manna that they ate on desert.
Wamepewa kitu kinaitwa ufahamu.
They are given something called.
Kwa maana Israeli taifa dogo, lakini lina satellite yake kule juu.
That's why Israel is a very small nation, but it has its own satellite up.
Linaangalia kila kitu juu.
It sees everything from above.
Linaweza kaangalia mataifa mengine, lakini linatoka kule juu.
It can see as a nation, but from above.
Mataifa mengine makubwa kama Tanzania haina hata satellite.
In that a big nation like Tanzania, we don't have a satellite.
Tatizo sio nini?
What is the problem?
Tatizo ni ufahamu wa kutomsikiliza Mungu.
The problem is the knowledge to be able to hear from God.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ukifika mahali ambapo Mungu amekufungua na mateso na shida,
If you have reached to a place that you're free from all kind of problem,
Mungu anamtaka Roho Mtakatifu ajae ndani ya watu.
God wants the Holy Spirit to fill people.
Alafu Roho Mtakatifu anaangalia anasema, mtu huyu nimeachilia kipawa gani?
And once the Holy Spirit sees a talent that he released, if it's a talent of business,
Kama ni cha biashara, anakufundisha namna kufanya biashara.
he teaches you on how to do business.
Hata kama wafanya biashara wamejaa kama Kariakoo,
Regardless of how many business people exist in the world.
lakini Mungu anakulengeshana kwambia biashara yako ni hii hapa mwanangu.
But God gonna target your business and tell you this is the one.
Anakuanoint, anakupaka mafuta kwa ajili ya biashara.
He gonna anoint you specially for the business.
Linatimia lile neno linalosema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8
He gonna prove the word that says in the book of Deuteronomy chapter 8 and the verse 18.
na ule mstari wa 18, mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri.
I'm the Lord that give you the To be wealthy.
ili kulifanya agano liwe imara.
To make a covenant to be strong.
Kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Is any person getting this?
Saa hiyo umetengenezwa, umesafishwa, udunia umeondoka ndani yako,
On that moment you have been already fixed up, you have been cleansed, the world thing have been left.
Mungu yuko ndani yako, uko kwenye nchi ya ahadi.
God lives in you. You're in the promised land.
Wayahudi wanafundishwa namna ya uchumi
The Jewish have been taught on how they can have income.
Mashariki ya Kati.
In the Middle East,
Nimeenda Israel, ni nchi ya jangwa, ni nchi ya milima na mabonde,
I visited Israel. It's a desert country. It's a country of mountains and valleys.
haina hata miti mingi, imejaa mawe, lakini wanavyojenga unashangaa.
It doesn't have trees. It filled with stones and rocks. But how they build, you'll be amazed.
Barabara zao zinapita chini ya milima.
The road pass under the mountains.
Alafu ukienda maeneo mengine wana matunda ya kila namna,
But if you go other places, they found fruit of every kind.
hutadhani kama yangeota hapo.
You won't believe that it's going to grow there.
Na duniani nafikiri ni nchi ya pili kulisha matunda ulimwenguni.
And I think Israel is the second nation that supply fruit in the entire world.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Nani akawapa ufahamu huu?
Who gave them this knowledge?
Ni Mungu.
It's God.
Ndio maana anaitwa Mungu wa Israeli.
That's why it's called the God of Israel.
Sisi ni Israeli ya kiroho.
We are spiritual Israelites.
Sisi ni watoto wa Ibrahim kwa imani.
We are children of Abraham through faith.
Haijalishi uko kijijini, haijalishi uko mjini, haijalishi uko kwenye bara la Afrika ambalo wengi wanasema ni maskini, ambao wengi wanasema limejaa vita, limejaa uharibifu.
Regardless you're in the village, regardless you're in town, regardless you're in Africa continent. Those most people say it's a poor continent. Most they say it's filled with battle. It's filled with destroying spirit.
Nataka nikwambie hivi, namna ya vita kuondoka, namna ya ujambazi kuondoka, hata kama serikali zipo, lazima iwepo serikali ya mbinguni kwa kanisa.
I want to tell you on how battle to flee, on how thief to flee. Even though the government exists, it must be a governmentic system of God in the earth.
Haujanisikiliza, haujanielewa.
You have not understand this.
Hata kama bara la Afrika linaonekana ni maskini,
Even though the Africa continent have been poor, have been seen poor, they have been stealing things from us for so many times.
linaibiwa kila kitu kila wakati, hawezi kushindana kibinadamu.
They can never fight a battle physically.
Biblia inasema kushindana kwetu ni juu, si juu ya damu na nyama.
The Bible says our fight is not against the flesh and blood.
Ni kanisa, namna ya kumleta Mungu chini ya jua.
It's a church. On how to bring God on the earth of the realm of the earth.
Yesu alifundisha akasema, msalipo semeni maneno haya, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Jesus told and said, once you pray saying this, our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom comes,
mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yanavyofanyika huko mbinguni.
and your will be here in earth and how it is done in heaven.
Alafu anasema tunaomba mkate, maana yake uchumi wetu.
And they say, give us our means our finances.
Nisikilize Bwana.
Listen.
Anayelinda mtu ni Mungu aliye hai.
Man is God himself.
Mungu anaponiridhia, haijalishi maadui wanaweza kazunguka nchi gani, nitapita katikati yao.
When God approves of me, regardless how many enemy I have, I'm going to pass in the middle of them.
Wataona Mungu akiwa pamoja na wewe.
They'll see God working with you.
Wataona ukifanikiwa na hakuna atakaye kunyang'anya.
They'll see your prosperation and no one will take it away from you.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu kwa sababu wana bidhaa za adui ndani yao,
People, because they have product of enemy in them,
Mungu hapati nafasi ya kushuka kuwasaidia ndani yao.
God doesn't have the opportunity to descend and help them.
Mungu anafuataga roho ya mtu ndani yake.
God follows a person in their heart.
Na shetani anafuata kwenye moyo kwenda kuharibu vitu vya Mungu ndani yake.
The same way Satan comes to the heart to destroy the things of God in them.
Unajua mfano wa mpanzi?
Do you know the example of the sower?
Kwenye Mathayo sura ya 13.
In the Matthew chapter 13,
Sema mpanzi alikwenda kupanda mbegu.
is a sower went and planted seed.
Akapanda kwenye udongo mzuri, wengine kwenye miiba, wengine kwenye mwamba.
He planted in the good soil, other to the thorns, other to the rocks.
Saa ya kuota
The time of growing,
anafundisha, anasema zile zilizopandwa
he teaches by saying, those that are planted on the rock
kwenye mwamba ni wale wanaolipokea neno la Mungu kwa uelekevu,
are those that understand and receive the word of God.
Lakini baada ya majaribu ya dunia hii wanaliachia lile neno,
But after the temptation of the world, they release and leave, let the word.
wanaachana na Mungu, wanashindwa jangwani.
They leave God. They fell in the desert.
Kama wana wa Israeli walifia wengi jangwani, lakini walikuwa wameisikia sauti ya Mungu kutoka Misri.
Like how the Israelites died on the desert, but they heard the voice of God when they were coming out of Egypt.
Walitembea na Mungu kutoka Misri,
They walked with God from Egypt.
kufika kuvuka ule mto wakashindwa, wakafia jangwani.
When they crossed the ocean, they fell and died on desert.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Yesu anawafundisha mfano ule wa mpanzi, anawaambia hivi, yule aliyepandwa mbegu nzuri, anasema yule ndege huja kulinyakua lile neno wapi? Moyoni mwake.
Jesus teaches by saying, the plant, the one, the thorns, is the comes and take that word from inside.
Ndege anakuja kulichukua lile neno lililopandwa la Mungu ndani ya moyo. Jaribu kufikiri, shetani anaenda kwenye moyo kutoa kitu cha Mungu. Ukitolewa unaachiwa kitu kingine ambacho hautaweza kukua, hautaweza kupanuka. Na ndio maana watu wengi wameshindwa. Waisraeli wote wakafia jangwani, watoto wao ndio wakavuka wakaenda nchi ambayo inaitwa Israeli ya sasa. Ninaomba usishindwe, uvuke uende kwenye uchumi ambao Mungu atakuongoza.
Try to imagine that Satan comes in the heart, the things of God, and plant bad things that will close you not to overcome, like how the Israelites, and die on desert. I pray that you won't be defeated, you will overcome.
Wangapi wameelewa kitu nasema?
How many people understand?
Hii kitu inamuumiza Mungu sana.
This thing breaks the heart of God.
Wakati ananifundisha juu ya uchumi, akaniambia mpaka malize vipimo vya jangwani.
When he was teaching me about finances and economy, he told me until you finish the desert temptation or challenges.
Maana jangwani adui ndio anayepandaga vitu kwenye mioyo ya watoto wangu.
Because in the desert is where the enemy plant things in the heart of my children.
Na vitoa vitu vya Misri ambavyo vilipandwa na kujaga kuvitoa jangwani saa ya mapito.
And there's the things that have been planted from Egypt, I remove them in the time of desert, the time of temptation.
Ndio maana Biblia inasema
That's what the Bible says.
ni furaha mtu kutumbukia kwenye majaribu.
It is happy when a person enter in temptation.
Ni saa ya Mungu kukumtengeneza mtu.
It is a moment of God to fix a person.
Wengi wamekataa kutengenezwa.
Most of them have refused to be fixed up.
Wengi wamekuwa kama wana wa Kora, wanalaumu na wao wanasema na mimi nataka niwe mtumishi, na mimi nataka niwe nabii. Kwani sumbe tu yeye ni mwanabii, yeye ndio mtumishi tu, fulani ndio haya anatoaga nabii tu, wanalalamika. Hiyo ni roho ya Kimisri iko jangwani. Mungu anataka kuziondoa, hutaki. Uking'ang'ana nazo hutavuka kuona wema wa nchi ya ahadi.
Most of them have been complaining, like children of that man in the Bible, that they just want say, I also can do this, also I can do this. It's not this one can do this and that. If you hold into these things, you're going to block your own ways.
Pungia mkono wako kama umenielewa pole pole.
Please wave your hand if you understand.
Nani atakufundisha uchumi?
Who going to teach you about economy?
Wako walimu waliofundisha serikali iko inafanya hivi, wao nao wana sehemu yao, lakini hakuna aliyewahi kushauriwa na Mungu akashindwa.
The government have tried, have teacher that teach about economy have tried, but never once that God have taught a man about economy and they came to fail.
Yesu anafunua nabii Isaya anasema uweza wa kifalme utakuwa juu ya begani mwake.
Jesus has been introduced in the Old Testament by a prophet Isaiah by saying the power of God going to be on his shoulder.
Ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
He is a wonderful counselor, a powerful God.
Ukimaliza jangwani,
Once you're done with the desert,
unaingizwa kwenye nchi ya ahadi.
you will be taken to a promised land.
Ulimwengu wa roho una utofauti yake.
In the spiritual realm, there is a difference.
Ndio maana nasema yeye ashindaye nitampa kurithi haya.
That's why I say, whoever that will overcome will inherit this.
Ndipo utaona ufahamu wa Mungu unakuja ndani ya mtu.
Then you see the knowledge of God come into a man's mind.
Anakuambia mwanangu, wewe usiangalie maduka mengi, wewe fanya hiki hapa.
Will tell you, my son or daughter, do not look at the shops, but do here.
Ndipo utaona utashika hela, hutaamini akili yako.
Then you see money until you won't believe it.
Alafu uchumi unakuwa ni uchumi mtakatifu, maana unamilikiwa na Mungu aliye mtakatifu.
And that finances will become a pure one because it be reigned by God himself.
Sema amina.
Say amen.
Wangapi wameelewa?
How many people understand?
Utaleta hiyo karatasi yako
You're going to bring your paper
ambayo inawakilisha tabia.
That represents your behaviors,
ambao kila wakati unapambana nayo.
that every time you encounter them.
Na wewe ambao unanifuatilia nje ya nchi,
And the you that you're watching us from other countries,
mahali popote ulipo, vijijini, mikoani,
regardless of where you are, town or villages,
nilisema huwezi kujidanganya mwenyewe.
I said you can't deceive yourself.
Andika tabia ile ambayo kila wakati unajikwaa nayo na unajua sio mapenzi ya Mungu na Mungu hapendi.
Write down those behavior that you know every time you strum yourself on it and you know it does not please God.
Ukishamaliza,
And once you're done,
kama uko nyumbani, maana wengine kama Amerika au usiku saa hizi,
and if you are at home, because in another nation is in the night like a,
lakini naamini una jiko lako.
but I believe that you have your own gas cooker.
Wakati tunazikusanya hapa,
As we are gathering those papers here,
kisha watumishi tutazibeba, tutatoka nazo hapo nje.
and as servants of God, they're going to carry it and take it outside.
Wakati tunachoma,
As we are burning those papers right there,
na we mahali ulipochukua hiyo tabia yako uliyoiandika mbele za Mungu, alafu tunaenda kuitandaza kwa Mungu, alafu na wewe unaichoma.
and you where you are,
Unapochoma pale na wewe unachoma.
as we are going to burn it, and you take your own paper and burn it.
Na wakati huo tutakapochoma nitakuwa naomba.
And as we are burning those papers, the man of God will be praying.
Nguvu ya Mungu itakushukia hapo ulipo.
And the power of God going to descend upon you where you are.
Ninaona ishara nyingi zitafanyika za ajabu mahali hapa.
I see signs that are going to happen.
Mungu atashuka kwa namna maalum sana.
God is going to descend in a very phenomenal way.
Wengine kutoka hapo utaona watakuwa kama vile watoto wa miaka 12, 15 ama vijana miaka 15 mpaka 20 ambao brain zao unaona ni mpya kabisa.
And some of them are from this point, they're going to feel their brain new as a young person of 13 to 20 years old.
Na wengine wataona macho yao wako hapa ndani kanisa, lakini wataona vitu ambavyo walivionaga tangu toto vilishasahaulika, lakini Mungu atavileta kukukumbusha. Hiyo ndio ilikuwa njia ambayo Mungu alitaka aje akufikishe mahali ulikotaka.
Some of them, they're here in the church, but their eyes are going to be open in spirit. They will see things that I used to see when they're in the young age, as a reminder from God that this is what God intends you to do to be successful.
Maana mawe yataondolewa, vizuizi vitaondolewa, njia za watu zitaonyeshwa zilizonyoka, na wengine wataangushwa na Roho Mtakatifu wakiomboleza kijaa ndani yao, maana alizuiliwa muda mrefu sana.
Stone going to be removed, obstacle going to be removed. As of them, God, the power of the Holy Spirit going to put them down. They're going to receive that power, and the obstacle going to depart.
Na wakati hayo yakifanyika,
And once this have been, will be happening, even if the power is increasing,
hata kama nguvu ile imekuzidi, utakuwa unaangalia kwenye TV.
you're going to look at the TVs.
Uko tayari?
Are you ready?
Na tukimaliza kila kitu, nitarudi hapa kwa ajili ya kukutamkia.
And once we finish everything, the man of God will come back here for declaring blessings upon you.
Hakuna atakayekuzuilia tena njia yako.
Nobody will hinder your ways.
Iwe ni laana, iwe ni vizuizi, ndio forever.
If it curse or obstacles, it will be done. It's forever.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuko tayari?
Are we ready?
Tuko tayari watu wa Mungu?
Are we ready, people of God?
Baba, tazama watu wako wako tayari.
Father, see your children are ready.
Ndio siku uliyoiandaa kwa utukufu wako.
This is a day you prepared for your glory.
Baba, ongeza nguvu yako na uweza wako mahali hapa,
Father, increase your mighty power on this place.
na malaika wazunguke pande zote nne.
And your angel to surround on the four sides.
Ufalme wote kuanzia leo, hati za mashtaka zikafutiliwe mbali,
All the accusation from today will be deleted.
na watu wako wakasajiliwe kama taifa mpya kutoka leo,
And your people to be registered as a new nation from today.
lisilo na hatia,
The pure nation.
taifa lisilo na mawaa,
The nation that is cleansed.
taifa takatifu la kanisa lako.
And a holy nation.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Naomba uje taratibu kuleta zile karatasi zenu mahali hapa,
Please come slowly, step by step, to bring your papers.
taratibu tu.
Wewe zilete, alafu nitakusomea neno la mwisho, alafu nikwambie la kufanya.
Bring it and I'll read the last verse and then I'll tell you what will follow.
Wengine waliwekewagwa karama na huduma ya utumishi, lakini kinachowasumbua ni wivu. Kwa nini fulani? Kwa nini fulani?
Some of them, they have a gift of talent of serving the Lord, but they're suffering from jealousness. Why is this person and why that person?
Na wanatamani mtu huyu akosee ili basi ijulikane ndio ilikuwa ni makosa.
And you wish for this person to be wrong, for it be known it was a mistake for them to be chosen.
Hicho ni kifungo kwako.
That is a chain to you.
Kila mtu aweke vizuri karatasi yake, ni salama sana.
Please put your papers.
Unapoandika tabia yako usijitetee, andika ulivyo.
Once you're writing your behavior, do not defend yourself. Write it how it is.
Hii ni ibada ya Mungu mwenyewe.
This is the devotion of God Himself.
Kwa hiyo inahitaji nidhamu ya hali ya juu sana.
It needs obedience, a highly obedience.
Nilikwambia Mungu ataanza kushuka maana ni yeye.
I tell you that God will start descending because it is Him Himself.
Sijawahi kujitungia jambo.
I've never composed a thing for myself.
Na sitaki kwa sababu mimi namwogopa Mungu, mimi ni mwanadamu tu.
I fear the Lord, therefore from Him, because I remain a man.
Nataka Mungu aliyewaumba wanadamu afanye na.
I seek for the Lord who created mankind to do.
Kwa hiyo mpe Mungu heshima yote kwenye ibada hii.
So give God all the honor in this devotion.
Wewe uliorudi taratibu, chukua Biblia yako.
To you that you're already on the chair, please take your Bible.
Tasoma maneno haya
We're going to read these words
ambayo Mungu ananiongoza kwa ajili ya huduma hii ambayo imebaki kwenda kuchoma hizi karatasi.
that God is instructing me for the remaining part of burning these behaviors.
Jambo lolote lililowahi kushindikana kwa wanadamu,
Anything that have ever been impossible to mankind,
Mungu anaporuhusu lipelekwe kwake,
once God allow it to be brought onto His presence,
ndio linakuwaga final.
that means is the end of that problem.
Umenielewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Ilifikaga mahali wana wa Israeli walichanganyikiwa, maana kila mtu alikuwa anashutumu huyu mara kiki mara hii. Na ni taifa la Israeli, wana wa Mungu.
It went to a point that the Israelites were confused because they were accusing each other of things.
Mungu akamwambia Musa, nitakasie hili taifa lote la Israeli,
And God told Moses, purify all the nation of Israelites
wafunge siku 3,
for them to fast for 3 days, then bring them to the mountain
kisha walete mlimani, nikutane nao.
for me to encounter them.
Mimi sinakutanaga na wewe na Musa,
I always encounter you, Moses.
na wanaona wewe ndio kama wewe peke yako. Walete sasa, walete.
And they have been accusing it's only you, now bring them.
Walipelekwa hawajapelekwa?
Were they be taken or not?
Nini kienda kutokea?
What happened?
Kila mtu tabia ile iliondoka.
Everybody, that behavior that was inside disappeared.
Wakabaki kumwambia Musa, kumbe wewe ndio umetengagwa.
He said, Moses, is you that have been set apart.
Tukisikia sauti yake tena na huu moto ambaye hatuoni hata na sauti hatuoni hata umbo la mtu, tutaangamia.
Once we see again this fire and the voice inside, we're going to be perished.
Nenda ukamsikilize na sisi tutafanya atakayekwambia.
Go and hear from him, and we're going to follow whatever you're going to instruct us.
Tabia zozote zilizozuia watu wa Mungu wasiinuliwe na Mungu zikakoma hapo. Kanisa likasonga mbele katika mafanikio makubwa ya ajabu sana.
All the behavior that was hindering the church not to reach into a certain level were removed, and the church was elevated in a very amazing way.
Kila kitu kinakwenda kutokea mahali hapa.
Everything is going to appear in this place.
Ndio maana nimeomba utulivu mkubwa.
That's why I ask for everyone to comport themselves.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19.
The book of Acts chapter 19.
Taanzia ule mstari wa 17.
We're going to start verse 17.
Nasikilizeni watu wa Mungu.
Listen, children of God.
Biblia inasema ule mstari wa 17 mpaka wa 20.
The Bible says, verse 17 to 20.
Tumefika.
Are we there?
Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote na jina la Bwana Yesu likatukuzwa.
When this became known into Jews and Greeks lives in Ephesus, they were all seized with fear, and the name of the Lord Jesus was held in higher honor.
Mstari wa 18, na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao.
And many of those who believed now came to openly confess their evil deeds.
Unaona mstari ulivyoandikwa?
You see how the verse is written?
Mimi na wewe tumeamini au hatujaamini?
You and I, are we believers or not?
Tuna Mungu au hatuna Mungu?
Do we have God or not?
Lakini nasema wakaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao.
Say they came and confessed openly their evil deeds.
Wakiungama wakidhihirisha matendo yao, manake tabia zile zinazozizinga kwa wepesi ndani yetu, ndio maana tumeziungama, zimeletwa hapa kwa kuziandika. Sema amina.
Confessing means those behavior that were surrounding them, they brought it into the presence of God, as we did today, bringing all the behavior that have been surrounding us.
Sasa angalia kwa nini tunafanya hivi. Soma mstari wa 19.
Let's read verse 19.
Nani anaturuhusu? Angalia mstari wa 19.
Verse 19.
Nasema na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
He said, a member of those who performed through the sorcerer together and bring them public. Then they counted all the value of the coins. Together total came to 50,000 drachma.
Mstari wa 20 na mazidi neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu.
Verse 20 says, it is this way the word of the Lord spread widely and grew it in power.
Umeona mstari wa 19 hapo?
Have you seen verse 19?
Watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma nini?
Most people too that they performed sorcery, they brought all their books and burned it down.
Kwa hiyo walikuwa na roho za uganga.
So they had the spirit of witchcraft.
Walikuwa na tabia mbalimbali ambayo asili yake ni adui anapanda ndani yao.
They had a different behavior that the enemy were planning in them.
Wakavikusanya wakapeleka kwa watumishi vikachomwa nini?
They gathered it and took it to the servants, they were burnt.
Kwa hiyo Mungu aliruhusu, na ndio maana Mungu aliruhusu. Andika tabia yako, unaileta hapa, ni siri yako, na tunapokusanya tunaenda kuichoma moto. Maana yake nini? Mungu anaingilia yeye kuharibu yale ambayo yasingeweza kuwezekana, yanaenda kuharibiwa.
So God allowed them the same way God is allowing us today. He allowed us to write all the behavior that have been obstacle into our life. He himself, he wants to remove this behavior in our life so we can reach where he wants us to reach.
Kama umeandika tabia yako hapa,
If you've written your behavior in one of these papers,
inawakilisha nafsi yako inayoteswa.
it represents a soul that is tormented.
Ikichomwa moto kibinadamu,
Once it's burnt physically,
utakuwa na ushahidi tena?
will it be an witnesses?
Utabaki kusema haipo kwa sababu umeichoma moto.
You're going to say it is no longer there because I've burned it.
Mungu anaenda kuteketeza hiyo tabia na utakuja kuitafuta, hutaiona tena.
God is going to burn that behavior. You're going to be looking for it, but you won't see it anymore.
Itabaki ni hadithi.
It's going to remain a story.
Mungu atainuliwa juu yako.
And the God will be highly honored.
Naomba wazee wachache njoni hapa.
Please, let us have some few deacon and deaconess.
Tafuteni chombo tukusanye hizi.
Find something that we're going to gather all these papers.
Vyombo viwili tu vinatosha.
Only two of them is.
Kaa katika ibada.
Please Sit as you in the devotion of God.
Na wewe unayenifuatilia kwa njia ya mtandao,
And to you that you're following through the social medias,
najua saa nyingine uko nyumbani na familia yako
I know sometimes you're at home with your family
au na mume wako au na mke wako
or with your husband or wife or alone.
au peke yako. Umeshaandika kama sisi tulivyoandika hapa,
You've written as how we wrote,
ona maelekezo yote.
and you've heard all the instructions.
Wakati naenda kuchoma moto, na wewe utachoma moto hapa.
As we are going to burn these papers, please burn yours as well.
Unaweza kutumia jiko lako
You can use your own gas cooker.
lolote tu, kwa sababu karatasi ni dogo.
Anything, because it's a small sheet of paper.
Uchome wakati mimi nachoma, na wewe ndio uchome.
The moment the man of God is burning it, you do the same.
Nikimaliza kuchoma, uwe umeketi kwenye kiti au umepiga magoti,
Once he's done burning it, you may be either sitting or kneeling.
utakuwa unanitazama
You'll be watching the man of God to what he's been praying.
kile nachoomba. Na hata nguvu ya Mungu ikikushukia hapo ulipo,
And when the power of God descends to where you may be,
usiogope, maana Mungu yuko pamoja na wewe.
do not be afraid, because God is with you.
Na tutasimama tu nje ya mlango hapo,
And we're going to stand outside of the door.
tutazichoma hapo,
And we're going to burn it there,
ambao kila mtu ataona.
that everyone will see.
Na kama hujaja kuchungulia utaona kwenye TV.
And if you can't see from a distance, you'll see on the TV inside the church.
Amina.
Amen.
Tutazichoma hapa.
We're going to burn it here.
Hakuna nani ambaye inaweza kuzuia kwa ajili ya upepo. Tunatamani isipeperushwe hata moja. Alafu na wengine watashika nani hapo. Kama kuna mabati yaletwe, kama kuna marine board yaletwe. Lengo ni kwamba karatasi hizi wakati moto unawaka zisipeperushwe.
The purpose is only to block the wind.
Hata kama upepo upo hautasumbua. Ni mwaga karatasi hapa. Mwaga zote.
As we can see, we are pouring all the papers.
Mwaga zote. Hizi karatasi zote zinawakilisha tabia
All these papers are representing the behaviors.
ambao kila wakati zinawazinga watu kwa wepesi, dhambi ziwazingazo watu kwa wepesi.
That is, it is a sin that have been surrounding people easily and quickly.
Wakati tunaziteketeza hizi tabia,
As we are going to burn all these papers,
tamuita Mungu sasa ahusike, yeye ni moto ulao.
I am calling upon God as a consuming fire to intervene.
Mimi nitafanya ishara hii kibinadamu, lakini Mungu atashuka hapa
This is a sign physically, but God himself will descend.
na atashuka kwa kila mmoja ambaye kwenye moyo wake ambao alifungwa.
And they're going to descend into a heart of everybody that wrote these papers.
Baba, asante kwa neno lako.
Father, thank you for your word.
Asante kwa ibada hii.
Thank you for this devotion.
Ninakukaribisha sasa.
I welcome you now
Uweza wako uwe mahali hapa
for your mighty power to be here,
kuharibu kila ufalme wa adui
to destroy every kingdom of the enemy
na kila kilichopandwa kwenye mioyo ya watu, mara nyingi wakashindwa kusimama
and everything that was planted in people's heart and they couldn't stand.
na kikasababisha watu wako kutokusonga mbele.
Cause your people not to move forward.
Unapoharibu ufalme huu
As I destroy this kingdom and these behaviors,
na tabia hizi, tabia yako ije ndani ya watu wako,
allow your behavior to come in your people
matunda yako yadhihirike kwa watu wako,
and your fruits to be seen along your people.
utukufu na baraka zako zijilie watu wako,
Glory and your blessings to follow your people.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kila tabia zilizofunga watu wa Mungu,
Every behavior that have been chaining people of God,
tabia za nyoka,
the behavior Snake.
Tabia za uchawi, za uganga, tabia za majini,
The behavior of witchcraft, of witch doctors, the behavior of demons, behavior of death that bound people
tabia za mauti iliyofunga watu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
by the authority of the name of Jesus Christ.
Tabia ya kobe iliyokuficha muda mrefu, iliyoficha njia zako, iliyoficha watoto wako, iharibiwe kutoka sasa.
The behavior of turtle that have been hidden for so long, that hiding your ways for so long, that hiding your children for so long, to be destroyed from now on.
Kila tabia iliyofunga njia zako, iliyofunga umama wako,
Every behavior that is blocking their ways, that is blocking the people, that is binding your stomach, is being destroyed.
iliyofunga tumbo lako, inaharibika sasa. Tabia yote, tabia yote ya ghadhabu, tabia ya mizimu,
Any behavior, any behavior of anger, a behavior of idols, a behavior of stealing, a behavior of snake, the behavior of chameleon, from this point,
tabia ya wizi, tabia ya kugeuka, tabia ya kinyonga, kutoka sasa inaharibiwa hizo tabia.
they be destroyed from this point.
Tabia ya kugeukwa,
The behavior of being turned, the behavior of being hit by death is burning, is consumed, is consumed, is consumed right now.
tabia ya kupigwa na mauti zinateketea sasa, zinateketea sasa, zinateketea sasa. Saidieni watu mahali popote walipo.
Please help people where they may be.
Come out!
Toka.
Tabia za kichaa,
The behavior of madness, madness, madness of idols, madness of witchcraft, the behavior of being rejected, be uprooted,
kichaa, kichaa cha mizimu, kichaa cha kulogwa, tabia za kukataliwa, ng'oka. Tabia za kuunganishwa kichawi,
behavior of being connected with witchcraft,
tabia za kunyimwa visa,
the behavior of being deprived of visa, of oppression,
za kuonewa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, zilizozuia njia zako,
by the name of Jesus, that have been blocking your ways,
zilizokufunga kichawi.
that have been binding you,
Umefungwa kichawi,
been bound by witchcraft.
umefungwa mji wako,
Your homehold is bound.
umefungwa mji wako.
You're bound.
Haribu yote,
Destroy that behavior.
inaharibiwa hiyo tabia, zinateketezwa.
That behavior is destroyed. It being consumed.
Mungu ni moto lao, Mungu ni moto lao.
God is a consuming fire. God is a consuming fire.
Come out,
Toka.
come out.
Toka.
Waliokutengenezea mauti
Those that have trapped you with death, to die before your time,
ufe kabla ya wakati, waliokutengenezea madeni,
they cause you to have debts.
aibu imetamkwa kwako,
Shame have been uttered upon you.
naifuta aibu,
I delete shame.
nafuta maskini kwenye kizazi chako.
I delete poverty to your generation.
Kisasi cha mizimu,
The payback of idols.
kisasi cha mizimu kilichojiapisha kwa wale wazee waliokufa,
The payback of idols that have been sown to those ancestors that are already died.
mizimu inayotambua wale wazee waliokufa
Idols, they know those ancestors that are already passed, that are appearing.
inayowatokezea kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ng'oka tabia,
Be uprooted behavior.
ng'oka adui shetani, ng'oka masengenyo, ng'oka roho ya wivu, ng'oka ukahaba, ng'oka
Be uprooted the enemy Satan. Be uprooted. Be uprooted. Be uprooted fornication. Be uprooted.
out roho ya kujichubua,
Toka. The spirit of changing your skin.
ng'oka, ng'oka masturbation, ng'oka, ng'oka wewe ni jini, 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 ng'oka kwenye kiuno, ng'oka kwenye macho, ng'oka kwenye hiyo ndoa, ng'oka kwenye huo uchumba, ng'oka kwenye hiyo nafasi ya kazi, ng'oka
Be uprooted. Be uprooted. Masturbation. Toka. Be uprooted. Demon. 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 Be uprooted from the waist. Be uprooted from the eyes. Be uprooted from that marriage. Be uprooted in that courtship. Be uprooted in that workplace. Be uprooted witchcraft.
out.
Toka.
Na mateso yanaondoka,
And the persecution is leaving.
na mateso yanaondoka, mateso uliyotengenezewa, mateso uliyotolewa nayo sadaka, mateso aliyokutoa sadaka ya kafara
Persecution is leaving. Persecution that they caused for you. The persecution that they sacrifice for you. That they sacrifice you.
inateketea.
It's consumed.
Hautakufa, utaishi.
You will not die, but you will live.
Ajali inarudi kwao,
The act
Mauti narudi kwao.
Death is going back to them.
Ukichaa unarudi kwao.
Madness is going back to them.
Utashinda na zaidi ya kushinda
You're going to overcome and more. You're going to be more than a conqueror.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Nafungua kibali chako.
I open your favor.
Nafungua kibali chako.
I open your favor.
Nafungua tumbo lako.
I open free your stomach.
Nafungua macho yako.
I free your eyes.
Nafungua mifupa yako.
I free your bones.
Nafungua chuo chako.
I free your college.
Nafungua masomo yako.
I free your education.
Nafungua safari zako.
I free your journeys.
Nafungua ndoa yako.
I free your marriage.
Nafungua ujenzi wako.
I free your building.
Nafungua shamba lako.
I free your farm and field.
Nafungua chochote ulichonyimwa
I free everything that you were hindered from.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Jesus.
Yes.
Nakutenga na mizimu ya upande wa kwenu.
I disconnect you from the idol of where you come from.
Nakutenga na magonjwa yaliyonenewa juu ya mwili wako.
I disconnect you from sickness that were uttered from upon you.
Nakutenga na hayo yote
I disconnect you from each and everything to go back to Hades, to go back to your enemies.
yarudi kuzimu na yarudi kwa maadui zako. Uwe salama kama taifa.
For you to be as safe as a nation.
Uwe salama kama taifa.
Be safe as a nation.
Uwe salama kama taifa.
Be safe as a nation.
Mauti zikome,
Death to be stopped.
ajali zikome,
Accident to be stopped.
vita vikome,
And the battle to be stopped.
mauti zikome kwa jina la Yesu.
To be stopped. In the name of Jesus.
Sante Bwana kwa nguvu ya ulinzi wako, kwa nguvu ya kukomboa watu wako, kwa kibali chako.
Thank you, Lord, for the power of your protection, for the power of your redeeming of your people, for your favor.
Kutoka leo katika jina la Yesu Kristo,
From today, in the name of Jesus Christ,
yamefutwa,
it's been deleted.
yameteketezwa, hutayaona tena kwenye maisha yako.
It's been consumed. You will not see it again in your life.
Utaona utukufu wa Mungu juu ya maisha yako.
You're going to see the glory of God in your life.
Utaona mafanikio katika maisha yako.
You're going to see prosper in your life.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ, the living God.
Endelea kumshukuru Mungu ndani ya moyo wako.
Keep on giving thanks to God from your heart.
Kila kifungo kilichofungia nafsi yako
Every chain that have been chaining your soul, it has been removed.
kimeondolewa. Kila kifungo kilichofungia nafsi yako kimeondolewa.
Every chain that have been chaining your soul, it has been uprooted.
Kila mateso ambayo yalifungia nafsi yako
Every chain that has been chaining your soul, it has been removed.
kimeondolewa. Na si tu kuondolewa, kimefutwa.
And not only removed, it has been deleted.
Kimefutwa.
It has been deleted.
Kama ambavyo zile karatasi zimeteketea
Like same way those papers have been burned, you will never see those papers again.
na hutakaa uzione tena, ndivyo ambavyo mateso hayo yameondolewa, hutakaa uyaone tena.
In the same way the persecution have been removed, you will not see it again.
Tabia ya kushindwa haitarudi kwako tena.
The power to defeat you, you won't see it again.
Tabia ya kushinda imekuwa juu yako kuanzia leo.
The behavior of victory is upon you from today.
Mpe Yesu makofi ya nguvu.
Put your hands together for Jesus.
Wakati huu
At this point,
nataka nikubariki.
I want to bless you.
Nasikia Mungu ananiambia wabariki sasa, maana nimeshuka kwa ajili yao.
I hear the Lord tells me to bless you now. For he have descended for us.
Haijalishi mahali popote ulipo, kwenye nyumba yoyote, mahali ulipo, Mungu ameshuka.
Regardless where you may be, in any house, anywhere you are,
Anaposhuka hapa ndivyo ameshuka kwako.
the same way he descends here, he have descends to you.
Zaburi 115
Psalm 115
na mstari wa 12.
verse 12.
Nisikilize, maana saa inataka kukubariki na nitaomba usimame.
Listen, because
Mimi nitasoma Biblia.
I am going to bless you. Please stand.
Simama tu. Wewe simama na kubariki, haijalishi viungo vyako vilikataa kuunga, ninapokubariki vinaunga, vimefunguliwa.
Stand at the man of God.
Tumbo lako la kuzaa limefunguliwa.
Your stomach has been set free.
Utasa umeondolewa.
Rebelled have been removed.
Historia mpya imepandishwa juu yako.
A new history have been planted upon you.
Nisikilize. Biblia inasema katika Zaburi 115 na ule mstari wa 12
Listen. The Bible speaks in Psalms 115 and verse 12
mpaka 16.
to 16.
Bwana ametukumbuka
The Lord have remembered us,
naye atatubariki sisi.
and he will bless us.
Ataubariki mlango wa Israeli.
He will bless the house of Israel.
Ataubariki mlango wa Haruni.
He will bless the house of Aaron.
Anaposema bariki mlango wa Israeli, sisi ni Israeli ya kiroho, kanisa ni Israeli ya kiroho.
When he say he blessed Israel, we are Israel in the spiritual realm.
Ataubariki mlango wa Haruni, maanake atawabariki watumishi wake makuhani.
He will bless the house of Aaron. That means he will bless his servants.
Ninalibariki kanisa lako Mungu katika jina la Yesu.
I bless your church, God, in the name of Jesus.
Wewe umetukumbuka na sasa na wabariki watu wako,
You have remembered us, and now I bless your people.
maana hawatakuwa na hatia mbele yako kutoka leo.
For they won't be accused before you from today.
Ninalibariki kanisa katika jina la Yesu Kristo.
I bless church in the name of Jesus.
Wabariki na makuhani katika Yesu.
Bless the priest in the name of Jesus Christ.
Wadogo kwa wakubwa na wabariki katika jina.
The youngest and the oldest in the name of Jesus.
Bwana anasema awaongeze ninyi na watoto wenu.
God said,
Ninaomba maongezeko katika maisha yenu na watoto wenu katika jina la Yesu.
I pray for the increasement of you and your children in the name of Jesus.
Maongezeko ya miaka yenu yawe na furaha na ushindi na amani katika jina la Yesu.
The increasement of your life and to be happy and joyful in the name of Jesus.
Maongezeko ya mafanikio yenu na watoto wenu na taifa lako katika jina la Yesu Kristo.
The increasement of your prosperation and your children and your nation in the name of Jesus.
Mbarikiwe ninyi na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kutoka leo. Usiwe na laana, uwe na baraka za Mungu na sauti ya Mungu iambatane pamoja na wewe katika jina la Yesu.
You all be blessed by the mighty oh God. Let no curse be upon you, but to carry the blessings of the Lord to you and your generation in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Pa Yesu makofi.
Clap for the Lord.
Umevushwa.
The Lord have helped you to cross over.
Umevushwa.
You have been crossed over.
Umevushwa.
You have crossed over.
Mpa Yesu makofi wewe.
Put your hands together for Jesus.
Kama ulikuwa ni mgonjwa,
If you came here as you're sick, if you came here and you were sick, you couldn't walk,
kama ulikuwa ni mgonjwa, ulikuwa huwezi kutembea, ulikuwa huwezi kufanya chochote,
you couldn't do something that you tried and you couldn't.
wakati tunasifu namna hiyo, wewe fanya chochote, maana sasa wewe uko huru.
As we are going to praise the Lord, try to do what you couldn't do because you're free.
Chini ya sauti hii nasema uko huru.
Under this voice, I declare you're free.
Huo ulikuwa na uvimbe, huo sio unatokwa damu, huo sio ulikuwa unachanganyikiwa, umevushwa.
Maybe you had tumor, you were bleeding. The God of hope you to cross over.
Wakati unasifu hivyo, wewe endelea, endelea tu. Kama umekaguliwa unaona uko sawa, ulikuwa huwezi kutembea, tembea, unakuja maeneo haya tu. Wewe unaendelea tu, unamshangaa Mungu, unampa Mungu tukufu.
As we are going to praise the Lord, try to do what you couldn't do. If you couldn't walk, walk, come all the way to the altar. Do what you couldn't do before.
Mungu alimwambia Gideon,
The Lord told Gideon,
amwambia nenda na uweza wako huu.
he said, go with your power.
Nami nataka kuambia kuanzia sasa, nenda na uweza wa Mungu huu.
And I would like to tell you from this point, go with mighty power.
Hakuna atakaye kuzuilia tena uzao wako.
No one will hinder your children.
Hakuna atakaye kuzuilia njia yako.
No one will hinder your ways.
Hakuna atakaye kuzuilia familia yako, baraka zako, utumishi wako, siku zote katika maisha yako.
No one will hinder your family, your blessings, your ministry, your calling, always in your life.
Amen.
Amen.
Inamisha kichwa chako.
Please bow your head down.
Inamisha kichwa chako.
Bow your head down.
Naomba umshukuru Mungu kwa maneno machache yanayotoka kwenye kinywa chako mwenyewe.
And I give thanks to God with a few words that comes from your heart.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Pokea sifa na utukufu.
Receive glory and honor.
Asante kwa wingu lako na nguvu zako
Thank you for the cloud of your power
ambalo limewafunika watu wako.
that is covering your people.
Asante kwa historia mpya
Thank you for new history
ambayo umeifanya kwa ajili ya utukufu wako.
that you have made it for your glory.
Nalibariki kanisa lako, wanaondoka pamoja na wewe, na mahali hapo nabaki pia nasi,
I bless your church. They are going with you. And here you remain with us.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Put your hands together for Jesus.